Kauli zako zimekuwa zikitumika katika majukwaa sana wakati ile, na mimi nilisema utakapofika hapa pengine leo itakuwa ni fursa nyingine ya Watanzania ambao hawajaelewa kauli yako ambayo imetajwa kwenye majukwaa mengi, kwenye vyombo vya habari, watu kwenye mitandao ya kijamii wanajadiliana kwamba kuwa chama dola kuna unafuu wa kutumia polisi ama kutumia dola kubaki madarakani. Wengine wanaenda mbali, wanasema Dr. Bashiru, katibu mkuu, amehalalisha nguvu ya jeshi la polisi kukisaidia Chama cha Mapinduzi kusalia madarakani. Na wengine wanasema kwamba CCM bila polisi haiwezi kubaki madarakani. Leo ni fursa nyingine ya walio wengi wanaodhani kauli ile ulisema ama kwa bahati mbaya ama ulimaanisha, pengine ufafanuzi wa leo unawezekana ikawa wengine wakapata fursa ya kuelewa zaidi. Ulikuwa unamaanisha nini kusema unafuu wa mwenye mamlaka kutumia mamlaka aliyonayo kusalia madarakani?
Mimi nadhani kipindi chako kina dakika 45.
Karibu sana.
Ukianza kuuliza maswali ambayo nadharia yake ni pana, tutakosa mwelekeo. Swali hilo peke yake tukubaliane kama ndio umelipanga liwe la dakika 45 na nisilikamilishe. Au
Japo kwa muktasari, kwa sababu tunahitaji ufafanuzi na nafahamu.
ndio nakueleza hivyo kwamba nikianza usinikatishe. Sawa, na tukubaliane kwamba nikianza litakuwa ndio swali lako kuu la kipindi hiki.
Kwa muktasari nadhani
Sitaweza kujibu kwa muhtasari kwa sababu dhana ya dola ni dhana ya kihistoria, ni dhana ya kifalsafa, ni dhana ya kisheria. Umeelewa? Ni dhana ya kidemokrasia, ni dhana ya kimaendeleo. Unayo muda wa kwenda hatua kwa hatua, dola kwa dhana ya maendeleo, dola kwa dhana ya demokrasia, dola kwa dhana ya sheria, dola kwa dhana ya historia. Unao muda wa kutosha?
Muda hautoshi kwa maana ya kuelezea kwa upana huo. Kwa hiyo kwa sababu ya ufafanuzi nilikuwa nadhani ungepata fursa ya kutoa kwa muktasari hiyo, ila kwa sababu unasema unaliona ni swali refu, lakini kuna wakati umelisema tu kwa dakika 5 nililiona kwa wakati ule.
Hazikuwa dakika 5, nilikaa masaa 3 ITV. Umeelewa? Na kama ukisema dakika 5, ushahidi uko kwenye YouTube. Umeelewa? Kwa sababu najua mimi nilichokisema na najua ufafanuzi niliotoa ulikuwa ni wa zaidi ya dakika 30.
Okay.
Ndio maana nilikuomba hilo swali nikilijadili, siwezi kwenda nje ya kulijadili kifalsafa, kinadharia, kisheria, kidemokrasia na kimaendeleo.
Tusijadili hilo. Nimekuelewa.
Ndio unatengeneza dhana ya dola ambapo ukiviunganisha vyote, chama tawala makini kinaweza kutumia dola kinadharia, kifalsafa, kidemokrasia, kimaendeleo na kihistoria, inapata nafuu, chama hicho kinapata nafuu na faida ya kushinda tena katika uchaguzi mwingine.
Okay. Unafuu katika mazingira hayo.
Kwa hiyo kusema dola ni polisi ni ufinyu wa ufahamu.
Na nashukuru sana.
Umeelewa?
Sasa hiyo ambayo inajadiliwa, kwa maana kama ni dhana ambayo ulisema kwa upana na kwa tunadhani inapotoshwa, nikadhani ni muda sahihi ya kutoruhusu upotoshaji kama unaendelea katika mazingira hayo.
Kusema mimi siwezi kuzuia watu kutoa tafsiri. Kufanya hivyo ni kuingilia haki ya watu kufikiri. Na mimi ni muumini wa majadiliano.
Okay.
Kufikiri si lazima mkubaliane. Yuko ambaye anaweza akachukua upeo mpana wa kujadili, mwingine akaokota upeo finyu wa kujadili. Na wote wana haki ya kujadili.
Okay.
Mimi ninavyozungumza, nazungumza kwa upeo mpana kwamba nilimaanisha dola kifalsafa. Huu ni mjadala.
Ambao ni mpana.
Dola kinadharia ni mpana. Dola kidemokrasia ni mpana. Dola kimaendeleo mpana. Dola kihistoria, kwamba haikuwepo dola katika nchi hii. Dola tumeipata baada ya kupata uhuru. Hiyo na yenyewe ina mjadala. Sasa ukiunganisha hizo aina ya tafsiri ukatengeneza maana inayotokana na hizo aina za tafsiri, ndio unaweza ukaelewa nilimaanisha nini.
Ya dola. Nashukuru sana.
Sikumaanisha kwamba CCM inabebwa na polisi, kwa sababu polisi ni chombo cha umma.
Kwa kutumia dola. Cha dola.